Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Watukufu wa Islamu, tunaendelea na darsa letu linalotuhimiza kusoma Qur'ani ndani ya Ramadhani, ndiyo kipengele ambacho tunaendelea nacho.
Watukufu wa Islamu, tunaendelea na darsa letu linalotuhimiza kusoma Qur'ani ndani ya Ramadhani, kipengele ambacho tunaendelea nacho.
Wenzetu na wanaozuoni waliopita, mmoja katika hawa Imamu Shafi'i rahimahullah alikuwa akisoma Qur'ani ndani ya Ramadhani mara 60 kwa kuikamilisha ile Qur'ani.
Wenzetu na wanazuoni waliopita, mmoja katika hawa Imamu Shafi'i rahimahullah alikuwa akisoma Qur'ani ndani ya Ramadhani mara 60 kukamilisha ile Qur'ani.
Anaanza mwanzo wa Qur'ani mpaka anamaliza.
Anaanza mwanzo wa Qur'ani mpaka anamaliza.
Mchana anasoma nini msahafu mmoja, usiku anasoma msahafu mmoja.
Mchana anasoma msahafu mmoja, usiku anasoma msahafu mmoja.
Wewe kweli Muislamu mchana unacheza karata, unacheza puli, unacheza draft, uko kwenye TikTok, uko kwenye mitandao, na yanaanzishwa vichekesho kuponda ponda dini humo katika mitandao.
Wewe kweli Muislamu mchana unacheza karata, unacheza pool, unacheza draft, uko kwenye TikTok, uko kwenye mitandao, na yanaanzishwa vichekesho kuponda ponda dini humo katika mitandao.
Wewe unakaa humo humo.
Wewe unakaa humo.
Saa hizi kwenye mitandao kuna vichekesho, labda anaswali mtu au amefunga namna fulani, anafanya vichekesho vya kufungua sio hivi, ili hali wa kuchukulia muda wewe usipate muda wa kusoma Qur'an, wa kuleta dhikri, wa kufanya yanayotakiwa.
Saa hizi kwenye mitandao kuna vichekesho, labda anaswali mtu au amefunga namna fulani, anafanya vichekesho vya kufungua sio hivi, ila hali wakuchukulia muda wewe usipate muda wa kusoma Qur'an, wa kuleta dhikri, wa kufanya yanayotakiwa.
Ukishafuturu wamekutegea kitu chengine.
Ukishafuturu wamekutegea kitu chengine.
Ukishafuturu shashiba, badala ya kwenda kufanya ibada wanakuambia Ramadhani Cup.
Badala ya kwenda kufanya ibada wanakuambia Ramadhani Cup.
Wima utakaa kwenye TV unaikodolea Ramadhani Cup, au uende kule kule kiwanjani na wewe ukachezea Ramadhani Cup.
Kama utakaa kukodolea Ramadhani au uende kule kule kiwanjani na wewe ukachezea Ramadhani.
Kwa hiyo Muislamu kapatikana vizuri, Ramadhani inakuja inaondoka, hakuna kitu Muislamu kapata ndani ya Ramadhani.
Kwa hiyo Muislamu kapatikana vizuri, Ramadhani inakuja inaondoka, hakuna kitu Muislamu kapata ndani ya Ramadhani.
Sasa katika masuala haya ya kusoma Qur'an,
Katika masuala haya ya kusoma Qur'an,
kuna kama tulivyo katika suala lile la mirathi, elimu ya mirathi, Waislamu tumeridhia turithishane kinyume na Qur'an, hata kama hatutamki, hata kama hatusemi sisi turithiane, hatukubali Qur'an, hata kama hatutamki, lakini hali inatuambia hivyo.
kuna kama tulivyo katika suala lile la mirathi, elimu ya mirathi, Waislamu tumeridhia turithishane kinyume na Qur'an, hata kama hatutamki, hata kama hatusemi sisi turithiane, hata kama hatutamki, lakini hali inatuambia hivyo.
Kila nikitizama vurugu zinazotokea Kariakoo, ima ataingilia mkuu wa mkoa kuzisawazisha, au ataingilia kama nika yule msujue diwani.
Kila nikitizama zinazotokea Kariakoo, kama ataingilia mkuu wa mkoa kusawazisha, au ataingilia kama nika yule diwani.
Nyumba za urithi zinazogombaniwa Kariakoo na ndugu, hakuna anaokuja akasema yeye ni Joni, yeye ni Peter, wanagombania nyumba ya urithi.
Nyumba za urithi zinazogombaniwa Kariakoo na ndugu, hakuna anaokuja akasema yeye ni Joni, yeye ni Peter, wanagombania nyumba ya ukiwasikiliza wote Waislamu, hakuna asiye Muislamu yuko Kariakoo wanagombania nyumba za mirathi.
Ukiwasikiliza wote Waislamu wale, hakuna asiye Muislamu yuko Kariakoo wanagombania nyumba za mirathi. Ni kutangaza kwamba sisi hatuitaki Qur'ani ifanye kazi ya kuturithisha.
Ni kutangaza kwamba sisi hatuitaki Qur'ani ifanye kazi ya kuturithisha.
Sasa kuna ugonjwa mwingine kama huu,
Sasa kuna ugonjwa mwingine kama huu,
ugonjwa wenyewe ni huu, na wenyewe lazima tuuseme, Waislamu wapate kufahamu.
ugonjwa wenyewe ni huu, na wenyewe lazima tuuseme, Waislamu wapate kufahamu.
Ugonjwa wenyewe uko hivi:
Ugonjwa wenyewe uko hivi,
hawa waalimu wasomeshao Qur'an, tuko katika kipengele cha kusoma Qur'ani ndani ya Ramadhani.
hawa walimu wasomeshao Qur'an, tuko katika kipengele cha kusoma Qur'ani ndani ya Ramadhani.
Sasa kuna waalimu wanaofundisha hii Qur'ani, hawa waalimu hawa lazima nao tuseme.
Sasa kuna walimu wanaofundisha Qur'ani, hawa lazima nao tuseme, tumeshasema sifa zao.
Tumeshasema sifa zao, sasa tunataka tuseme majukumu walionayo Waislamu kwa hawa walimu, majukumu walionayo Waislamu matajiri wa mitaa husika kwa hawa walimu, wasipotekeleza nini mbele Mwenyezi Mungu atastahiki Waislamu.
Sasa tunataka tuseme majukumu walionayo Waislamu kwa hawa walimu, majukumu walionayo Waislamu matajiri wa mitaa husika kwa hawa walimu, wasipotekeleza nini mbele ya Mwenyezi Mungu atastahiki Waislamu.
Hiki ndo tunachokieleza hii leo.
Hiki tunachokieleza hii leo,
Hukmu akhdhi al-ujrati ala ta'limi al-Qur'an.
hukmu akhdhi al-ujrati ala ta'limi al-Qur'an.
Tutakachojifundisha hapa kwa dakika 20 hizi ni hukumu ya mwalimu wa Qur'ani wa masomo ya dini kupewa mshahara kwa kusomesha Qur'ani.
Tutakachojifundisha hapa kwa dakika 20 hizi ni hukumu ya mwalimu wa Qur'ani wa masomo ya dini kupewa mshahara kwa kusomesha Qur'an.
Ziko tamaduni ambazo tumezoea
Ziko tamaduni ambazo tumezoea
zinatufanya mwalimu
zinatufanya mwalimu
hastahiki kupewa hivyo.
hastahiki kufanya.
Sasa je, Uislamu unasemaje kuhusu hili?
Sasa je, Uislamu unasemaje kuhusu hili?
Mwanzo kabisa inasemwa hivi: al-aslu anna rawatib almuwazzafina alladhina yahtaju ilayhim almuslimuna fi umurihim al-amma, kwamba mishahara ya watumishi ambao Waislamu wanawahitajia hawa watumishi, hakuna namna Waislamu watawahitaji watumishi hawa wawatumikie.
Mwanzo kabisa inasemwa hivi, al-aslu anna rawatib al-muwazzafina alladhina yahtaju ilayhim al-muslimuna fi umurihim al-amma, kwamba mishahara ya watumishi ambao Waislamu wanawahitajia hawa watumishi, hakuna namna Waislamu watahitaji watumishi hao wawatumikie.
Mishahara ya hawa watumishi,
Mishahara ya hawa watumishi,
mishahara ya makadhi, mishahara ya wakaguzi.
mishahara ya makadhi, mishahara ya wakaguzi.
Katika Uislamu ile mkaguzi si wa elimu, na katika Uislamu ipo wakaguzi wale wanaokuja kufuatilia biashara ili zaka itolewe.
Katika Uislamu ile mkaguzi sio katika Uislamu ipo wakaguzi wale wanaokuja kufuatilia biashara ili zaka itolewe.
Katika Uislamu hawa wanaitwa TRA.
Katika Uislamu TRA, Uislamu pia haya wapo.
Katika Uislamu pia haya wapo. Mishahara
Mishahara
ya
ya
Mufti, mishahara ya maimamu wa msikitini, mishahara ya mudarrisina, walimu wasomeshao kitabu cha Mungu.
Mufti, mishahara ya maimamu wa msikitini, mishahara ya mudarrisina, walimu wasomeshao kitabu cha Mungu.
Mishahara hii ya watu hawa ilikuwa wanahawihim na mfano hao, kwa kila
Mishahara hii ya watu hawa ilikuwa na mfano hao kwa kila
anojitolea kufanya kazi zenye maslahi ya Waislamu, takhruju min baitil mali lahu, pesa za mshahara zilikuwa zinatolewa kutoka katika hazina ya serikali ya Kiislamu.
anojitolea kufanya kazi zenye maslahi ya Waislamu, takhruju min baitil mali lahu, pesa za mshahara zilikuwa zinatolewa kutoka katika hazina ya serikali ya Kiislamu.
Tunaposema hazina, maanake ni benki kuu.
Tunaposema hazina, maanake ni benki kuu.
Hazina ya Kiislamu inayo mapato namna ya kukusanya pesa, ima itakusanya kupitia zaka, ima itakusanya kupitia katika kodi ambazo wanaishi katika miji ya Waislamu.
Hazina ya Kiislamu inayo mapato namna ya kukusanya pesa, ima itakusanya kupitia zaka, itakusanya kodi ambazo wanaishi katika miji ya Waislamu, lakini pia hazina ya Kiislamu, benki kuu ya Kiislamu inakusanya mali kutoka katika hana mrithi, mali ile inachukuliwa na serikali ya Kiislamu inapelekwa benki kuu, alafu matumizi yake hizi pesa zitapewa mshahara wa imamu, mshahara wa mufti, mshahara wa mwalimu wa Qur'ani.
Lakini pia hazina ya Kiislamu, benki kuu ya Kiislamu inakusanya mali kutoka katika yani mtu kafariki hana mrithini, mali ile inachukuliwa na serikali ya Kiislamu inapelekwa benki kuu, alafu matumizi yake hizi pesa zitapewa mshahara wa imamu, mshahara wa mufti, mshahara wa mwalimu wa Qur'ani. Kabla ya Uislamu kuwa katika hali hii tulionayo, Waislamu na mashehe na walimu walikuwa wanapewa mshahara kutoka katika hazina ya serikali kuu.
Kabla ya Uislamu kuwa katika hali hii tulionayo, Waislamu na mashehe na mawalimu walikuwa wanapewa mshahara kutoka katika hazina ya serikali kuu.
Sasa leo hatuna hiyo benki kuu.
Sasa leo hatuna hiyo benki kuu.
Sasa leo hatuna hiyo hazina ya Waislamu.
Sasa leo hatuna hiyo hazina ya Waislamu.
Nani mwenye jukumu la kubeba hawa wanaofanya kazi za Waislamu?
Nani mwenye kubeba hawa wanaofanya kazi za Waislamu?
Watu wanaofanya kazi za Waislamu ni wengi.
Watu wanaofanya kazi za Waislamu ni wengi.
Huyo imamu anafanya kazi za Waislamu, huyo mwalimu anasomesha Qur'an anafanya kazi za Waislamu.
Huyo imamu anafanya kazi za Waislamu, huyo mwalimu anasomesha Qur'an anafanya kazi za Waislamu.
Je, jukumu hili la kuwaendesha hawa nani analibeba?
Je, jukumu hili la kuwaendesha hawa nani analibeba?
Masahaba walikuwaje?
Masahaba walikuwaje?
Saidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu ni mmoja katika viongozi wa Kiislamu.
Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu mmoja katika viongozi wa Kiislamu.
Kule Syria kulikuwa kuna watawala ambao wamepelekwa na serikali kwenda kusimamia serikali za kule.
Kule Syria kulikuwa watawala ambao wamepelekwa na serikali kwenda kusimamia serikali.
Saidina Umar akituma kila mwisho wa mwezi mtu anasafiri na mishahara ya kwenda kuwalipa wale watumishi wa serikali, na wanalipwa walimu wanaosomesha.
Sayyidina Umar akituma kila mwisho wa mwezi mtu anasafiri mishahara ya kwenda kuwalipa wale watumishi wa serikali na wanalipwa walimu wanaosomesha.
Leo hatuna hayo.
Leo hatuna hayo.
Kitabu cha Mungu tukisema
Kitabu cha Mungu tukisema
hakuna kulipwa hawa walimu.
hakuna kulipo hawa walimu.
Wewe unavyofikiri, mie ni mwalimu wa madrasa, na yule bwana mwalimu wa madrasa, na mwingine mwalimu wa madrasa, na mwingine mwalimu wa madrasa.
Wewe unavyofikiri, mie ni mwalimu wa madrasa, na yule bwana mwalimu wa madrasa, na mwingine mwalimu wa madrasa, na mwingine mwalimu wa madrasa.
Sisi ni binadamu,
Sisi ni binadamu,
tuna familia, tuna watoto, tuna wake.
tuna familia, tuna watoto, tuna wake.
Hatupati huku katika kusomesha chochote.
Hatupati huku katika kusomesha chochote.
Maisha yetu tutayaendeshaje?
Maisha yetu tutayaendeshaje?
Hakuna anayedhamini, si tajiri wala si Waislamu wa eneo husika kuidhamini walimu hawa maisha yao yaweze kwenda.
Hakuna anayedhamini, si tajiri wala si Waislamu wa eneo husika kuidhamini walimu hawa maisha yao yaweze kwenda.
Kwa kuwa hakuna, mimi nitaondoka na yule ataondoka na mwingine ataondoka na mwingine ataondoka, watu kafanye kazi.
Kwa kuwa hakuna, na yule ataondoka na mwingine ataondoka, watu tukafanye kazi.
Kitabu cha Mungu hiki kitasomeshwa na nani ikiwa hawa walimu wataandamana kwenda kufanya kazi ili maisha yao yaende?
Kitabu cha Mungu na nani? Ikiwa hawa walimu wataandamana kwenda kufanya kazi ili maisha yao yaende.
Mfano, mimi na huyu, kuna wakati tulikuwa katika hali ngumu sana ya kimaisha.
Mfano, mimi na huyu kuna wakati tulikuwa katika hali ngumu sana ya kimaisha,
Tuka marafiki tukawaambia, bwana, hebu tutafutieni kazi, tufanye kazi asubuhi mpaka zetu saa 9, saa 9 tuingie madrasa kusomesha.
kwa marafiki tukawaambia, bwana, tufanye kazi asubuhi mpaka zetu saa 9, saa 9 tuingie madrasa kusomesha.
Tukapata kazi tena mshahara 600,000.
Tukapata kazi tena mshahara 600,000.
Wakati huo sisi hatupati hata 100,000.
Wakati sisi hatupati hata 100,000.
Sasa siku ya kupewa ile kazi kuoneshwa, tuoneshwa katika kiwanda cha kutengeneza pombe.
Sasa kupewa ile kazi kuoneshwa katika kiwanda cha kutengeneza pombe.
Sisi ndio tukafanya kazi huko.
Tukafanya kazi huko.
Tena tunahamasishwa kama mtatunza vizuri, mimi na huyu si kama mtakuwa watunzaji.
Tena tunahamasishwa kama mtatunza vizuri, mimi na huyu mtakuwa watunzaji.
Sisi kazi yetu si kwenda kuuza, sisi kuhesabu zile kreti, kuzipanga vizuri, ndio kazi yetu.
Sisi kazi yetu si kwenda kuhesabu zile kredi, vizuri, ndio kazi yetu.
600,000. Na tukifanya vizuri tutakuwa tunapewa, tutaongezewa mpaka itafika kila mmoja atapewa 1,100,000 na 200,000.
Tukifanya vizuri tutakuwa tunapewa, kila mmoja atapewa milioni 1 na 200,000.
Tazama, kama si kujitambua na kujielewa, mtu hatumbukii humo.
Tazama, kama si kujitambua na kujielewa, mtu hatumbukii humo.
Waislamu hatuingii na njaa zimetushika, hatuingii.
Hatuingii na njaa zimetushika, hatuingii.
Qur'ani itakuwa imepotea na sisi tutakuwa tumepotea na jamii itakuwa imekosa walimu.
Qur'ani itakuwa imepotea na sisi tutakuwa tumepotea na jamii itakuwa imekosa walimu.
Sasa hili neno lazima tulizungumze.
Sasa hili neno lazima tulizungumze.
Hii habari ya kulivundika vundika
Hii habari ya kulivundika
tuseme haya.
tuseme
Wa alaihi, suala la malipo haya ya kuwalipa watumishi wanaotumika katika dini linatofautiana kulingana na zama na miji, kwa kuzingatia na hali za maeneo husika.
wa alaihi, suala la malipo haya ya kuwalipa watumishi wanaotumika katika dini linatofautiana na zama na miji, kuzingatia na hali za maeneo husika.
Wa alaihi, kwa misingi hii, Fala khilafa baina alfuqahai, hakuna mwanachuoni aliyetofautiana na mwenzake fi jawazi akhdhi rizqi min baiti almali ala ta'limi alquran.
Wa alaihi, kwa Fala khilafa baina alfuqaha, hakuna mwanachuoni aliyetofautiana na mwenzake fi jawazi akhdhi rizqi baitul mali ala ta'limi alquran.
Wanazuoni wote wameafikiana kwamba inaruhusiwa na inafaa kuchukua mshahara kutoka katika benki kuu ya Kiislamu kwa ajili ya kuwalipa walimu wanaosomesha Qur'an.
Wanazuoni wote wameafikiana kwamba inaruhusiwa na inafaa kuchukua mshahara kutoka katika benki kuu ya Kiislamu kwa ajili ya kuwalipa walimu wanaosomesha Qur'an.
Hakuna mwanachuoni aliyosema hapana.
Mwanachuoni aliosema hapana, wote wanazuoni wote wameafikiana mwalimu anayesomesha Qur'an alipwe, unatoka wapi?
Wote wanazuoni wote wameafikiana mwalimu anayesomesha Qur'ani alipwe, lakini mshahara unatoka wapi? Utoke katika hazina ya,
Kutoka katika hazina ya,
tunaelewana?
tunaelewana?
Utoke wapi Waislamu?
Kutoka wapi Waislamu?
Benki kuu.
Benki Kuu.
Haya, wa innama waqa'a al-khilafu fi al-istijari li ta'limi al-Qur'an wal hadith wal fiqh.
Wa innama waqa'a al-khilafu fi wal hadith wal fiqh.
Tofauti imejitokeza pale anapoajiriwa mwalimu kwa ajili ya kusomesha Qur'an, ahadithi, anaposomesha fiqh wa nahwi dhalika, na mfano wa hivyo, min ulumi shar'iyya, katika elimu za kisheria, wanazuoni wametofautiana ala thalathati aqwali, kwenye kauli tatu.
Tofauti imejitokeza pale anapoajiriwa mwalimu kwa ajili ya kusomesha Qur'an, ahadithi, anaposomesha fiqh wa nahwi dhalika, na mfano wa ulumi sharia, katika elimu za kisheria wanazuoni wametofautiana ala thalathati aqwali, kwenye kauli tatu.
Leo hatuna hazina ya Kiislamu, nani mwenye jukumu hili?
Leo hatuna hazina ya Kiislamu, nani mwenye jukumu hili?
Hapa wanazuoni ndio wametofautiana.
Hapa wanazuoni ndio wametofautiana, lakini kama tungekuwa na benki kuu ya Kiislamu ilikuwa hakuna haja ya yote inasimamiwa na hiyo,
Lakini kama tungekuwa na benki kuu ya Kiislamu, ilikuwa hakuna haja ya misikiti yote inasimamiwa na hiyo. Tunaelewana sijui Waislamu?
tunaelewana sijui, lakini hatuna.
Lakini hatuna. Nani anabeba?
Nani anabeba?
Matajiri wa mitaa hiyo na wanaowajua hawa walimu wa eneo husika, au ni Waislamu wote kwa ujumla?
Matajiri wa mitaa hiyo na hawa walimu wa eneo husika, au ni Waislamu wote kwa ujumla?
Hili Waislamu kuhusu hili maimamu wetu wametofautiana katika kauli tatu.
Hili Waislamu maimamu wetu wametofautiana katika kauli tatu.
Al-awwal, la yajuzu akhdhu al-ujrati ala ta'limi al-Quran.
Al-awwal, la yajuzu akhdhu al-ujrati ala ta'limi al-Quran.
Amanatul ilmiya, lazima tuseme hivi kwamba wanawazuoni wako walioelewa kwamba hakuna kupewa mshahara mwalimu kwa sababu anasomesha Qur'an.
Amanatul ilmiya, lazima tuseme hivi, wanawazuoni wako walioelewa kwamba hakuna kupewa mshahara mwalimu kwa sababu anasomesha Qur'an.
Hii ni kauli ya wanawazuoni wameeleza hivyo.
Hii ni kauli ya wanawazuoni wameeleza hivyo.
Kina nani walioeleza hivyo?
Kina nani walioeleza hivyo?
Wabihadha qala almutaqaddimuna min alhanafiyya, walioeleza hivi ni wanawazuoni katika madhhabi Imam Abi Hanifa wal Imamu Ahmad ibn Hanbali fi riwayati anhu.
Bihadha qala almutaqaddimuna min alhanafiyya, walioeleza hivi wanawazuoni Imam Imam Ahmad ibn Hanbal riwaya moja Imam mwalimu hapana kupewa malipo.
Riwaya moja Imam Ahmad, mwalimu hapana kupewa malipo. Wabihadha akhadha akthar ashabihi, kwa kauli hii wengi wa wafuasi wa madhhabi Imam Ahmad ndio walioichukua.
Bihadha akhadha ashabi, kwa kauli hii wengi wa wafuasi wa madhhabi Imam Ahmad ndio walioichukua.
Wastadallu ala dhalika biadilla, wamezitumia dalili kadha za kulithibitisha kuwa mwalimu asilipwe mshahara.
Wastadallu ala dhalika biadilla, dalili kadha za kulithibitisha kuwa mwalimu asilipwe mshahara.
Haya, ya kwanza Qur'ani, ya pili hadithi, ya tatu almaqul, ni hoja ya kiakili.
Ya kwanza Qur'ani, ya pili hadithi, ya tatu almaqul, hoja ya kiakili.
Katika hizo dalili walizozitumia madhhabi hizi, qul la as'alukum alayhi ajran in huwa illa dhikra lil alamin wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin.
Katika hizo dalili walizozitumia madhhabi hizi, qul la as'alukum alayhi ajran in huwa illa dhikra lil alamin wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin.
Hizi ni aya ambao hawa madhhabu hizi wamezitumia kusema kwamba mwalimu kazi ya kusomesha ni ibada kama swala, hakuna haja ya kulipwa mshahara.
Aya ambao hawa madhhabu hizi tumia kusema kwamba mwalimu kazi ya kusomesha kama swala, hakuna haja ya kulipwa mshahara.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Wanaozuoni walioelewa hivi ni hawa tulioeleza.
Walioelewa hivi ni hawa tulioeleza.
Qala Shinqiti, Sheikh Shinqiti anasema wa yu'khadhu min hadhihi al-ayati al-karima anna al-wajiba ala ittiba'i ar-rusul min al-ulamai, kilicho lazima kwa wanaofuata mitume katika wanawazuoni wa ghairihim na wengine, ayabdhulu ma indahum min al-ilm majanan, wajitolee kusomesha elimu walizonazo bure.
Qala Shinqiti, Shinqiti anasema yu'khadhu min hadhihi al-ayat al-karima anna al-wajib ala ittiba'i ar-rusul min al-ulama, kilicho lazima kwa wanaofuata mitume katika wanawazuoni wa ghairihim na wengine, ayabdhulu ma indahum min al-ilm majanan, wajitolee kusomesha elimu walizonazo bure.
Sheikh Shinqiti anasema wajitolee walimu na mashekhe wasomeshe elimu walizonazo free, bila ya kulipa, bila mwanafunzi kulipia,
Shinqiti anasema wajitolee walimu na mashehe elimu walizonazo bila ya kulipa, bila mwanafunzi kulipia,
kupitia aya hizi.
kupitia aya hizi.
Min ghairi akhdhi iwadin an dhalika, bila ya kuchukua, bila ya kupokea mshahara.
Min ghairi akhdhi an dhalika, bila ya kuchukua, bila ya kupokea mshahara.
Wa annahu la yanbaghi akhdhu al-ujra ala ta'limi kitabillahi ta'ala, haifai kuchukua mshahara kwa kusomesha kitabu cha Mungu, wala ala ta'limi al-aqaidi wal halal wal haram, wala kusomesha itikadi yani tauhidi, wala kusomesha fiqhi halal haram, hapana kupewa mshahara.
Wa annahu la yanbaghi ala ta'limi kitabillahi ta'ala, haifai kuchukua mshahara kwa kusomesha wala ala ta'limi halal wal haram, wala kusomesha itikadi yani tauhidi, wala kusomesha halal haram, hapana kupewa mshahara.
Lakini pia dalili nyingine walioitumia hawa, wala tashtaru biayati thamanan qalila.
Lakini pia dalili nyingine walioitumia hawa, wala tashtaru biayati thamanan qalila.
Qala al-Qurtubi, mwanachuoni aitwa Qurtubi anasema, wa hadhihi al-aya wa in kanat khassatan bi bani Israil, aya hii kiukweli inahusiana na Bani Israil, fahiya tatanawalu man fa'ala fi'lahum, lakini na hii watahusika anayefanya tendo kama la Bani Israil, kuiuza Qur'ani au kusomesha dini ili ajipatie mapato kama hawa Bani Israil walivyokuwa wanafanya.
Qala al-Qurtubi, mwanachuoni aitwa Qurtubi anasema hadhihi al-aya wa in kanat khassatan bibani Israil, aya hii kweli inahusiana na Bani Israil, fa'ala fi'lahum, lakini na hii anayefanya tendo kama la Bani Israil Qur'ani au kusomesha ili ajipatie mapato kama hawa Bani Israil walikuwa wanafanya.
Hivi ndivyo walivyokwenda wanaozuia na kusema kwamba mwalimu asipewe malipo.
Ndivyo walivyokwenda wanaozuia na kusema kwamba mwalimu asipewe malipo.
Dalili nyingine ya hadithi ni hii ifuatayo hapa.
Dalili nyingine ya hadithi ni hii ifuatayo hapa.
Ma jaa an Ubada ibn Samit radiyallahu anhu qala allamtu nasan.
Ma jaa an Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu qala allamtu nasan, ni kuna sahaba anaitwa Ubada ibn Samit anasema niliwafundisha watu fulani ahli sufa, katika watu wa Sufa, alkitaba wal Quran, niliwafundisha kusoma kwa kuandika, lakini nikawafundisha na Qur'ani.
Ni kuna sahaba anaitwa Ubada ibn Samit anasema niliwafundisha watu fulani hivi min ahli suffa, katika watu wa Sufa, alkitaba walquran. Niliwafundisha kusoma kwa kuandika, lakini nikawafundisha na Qur'ani. Nilipowasomesha wakaelewa, na mtume yupo.
Nilipowasomesha wakaelewa, na mtume yupo.
Faahda ilayya rajulun minhum qausan, mmoja ya wale akanipa zawadi upinde, ikiwa kama malipo.
Faahda ilayya rajulun minhum qawman, mmoja ya wale akanipa zawadi upinde, ikiwa kama malipo, laisa bimali wa armi anha fi sabilillah.
Laisa bimalin wa armi anha fi sabilillah. Yeye huyu bwana akaisabia hii si mali chochote, lakini nitaenda kuitumia katika dini ya Mungu.
Yeye huyu bwana akaisabia hii si mali chochote, lakini nitaenda kuitumia katika dini ya Mungu.
La atiyanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fala as'alannahu.
La atiyanna sallallahu alaihi wasallam fala as'alanna.
Sasa hizi huu upinde nitakwenda nitamwendea mtume nikamuulize, wale watu nimewasomesha Qur'ani alafu wamenipa bakshishi ya upinde, je, hii vipi mtume?
Sasa upinde nitakwenda nitamwendea nikamuulize, wale watu wamesomesha Qur'an alafu wamenipa ya upinde, je, hii vipi mtume?
Faqultu
Faqultu
ya Rasulallah, kashafika mbele ya mtume akamwambia, mtume Mungu, rajulun ahada ilayya qausan, kuna mtu kanipa mzigo ambao ni upinde, mimman kuntu uallimuhu alkitaba alquran, katika wale nilikuwa nawafundisha Qur'ani na kuandika.
ya Rasulullah, kashafika mbele ya mtume akamwambia, mtume Mungu, rajulun ahda ilayya qausan, mtu kanipa mzigo ambao ni upinde, mimman uallimuhu alkitaba alquran, katika wale nilikuwa nawafundisha Qur'an na kuandika, walaysa bimali wa armi ana katika dini ya Mungu.
Walaisat bimali wa armi anha fi sabilillah, mimi nitaenda kuitumia katika dini ya Mungu hii. Qala in kunta tuhibbu an tutawwaqa tawqan min narin faqbalha, ikiwa
Qala tuhibbu an tutawaqa fawqan min nari faqbalha, ikiwa
utapenda kuvishwa mkufu wa moto wa Jahannam, pokea huo mkuki, huo upinde.
utapenda kuvishwa mkufu wa moto wa Jahannam, huo.
Hapa anataka kusema kwamba mtume anataka kusema kwamba marufuku mwanayesomesha Qur'ani kupewa
Hapa anataka kusema mtume anataka kusema kwamba marufuku anayesomesha Qur'ani kupewa
malipo. Tunaelewana?
Tunaelewana?
Hadithi inataka kusema kwamba mtume amemwambia ukitaka kwenda kuvishwa mkufu wa moto wa Jahannam, kubali huo mkuki.
Hadithi inataka kusema kwamba mtume amemwambia ukitaka kwenda kuvishwa mkufu wa moto wa Jahannam, kubali huo mkufu.
Na leo mwalimu unaosomesha ukapewa pesa, ukitaka kwenda kupewa mkufu wa moto wa Jahannam, pokea hizo pesa.
Na leo mwalimu unasomesha ukapewa pesa, ukitaka kwenda kupewa mkufu wa moto wa Jahannam, pokea hizo pesa.
Hawa wanaozuoni wametumia hadithi hii kuthibitisha kwamba ni marufuku mwalimu kupewa nini?
Hawa wanaozuoni hadithi kuthibitisha kwamba ni marufuku mwalimu kupewa nini?
Mshahara.
Mshahara.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Haya.
Haya, lakini ma jaa an Abi Darda radhiyallahu anhu sallallahu akhadha ala ta'lim alquran qausan qalladahu Allahu qausan min nari yawm alqiyamah, atakayechukua malipo kusomesha Qur'ani basi atakwenda kuveshwa katika moto wa Jahannam, ataveshwa vipande vya makaa ya moto wa Jahannam.
Lakini ma jaa an Abi Dardai radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man akhadha ala ta'limi alqur'ani qausan qalladahu Allahu qausan min nari yawm alqiyama, atakayechukua malipo kwa kusomesha Qur'ani basi atakwenda kuveshwa katika moto wa Jahannam, ataveshwa vipande vya makaa ya moto wa Jahannam. Hii ni moja dalili waliothibitisha wanaosema mwalimu halipwi mshahara.
Hii ni moja dalili waliothibitisha wanaosema mwalimu halipwi mshahara.
Thalithan, dalili ya tatu min almaqul, dalili na hoja ya kiakili.
Thalithan, dalili ya tatu min almaqul, dalili na hoja ya kiakili.
Inna taalima alquran, hakika kusomesha Qur'ani, la yaqau illa qurbatan lillahi ta'ala, hiyo haiwi isipokuwa ni ibada.
Inna taalima alquran, hakika kusomesha la yaqau illa qurbatan lillahi ta'ala, hiyo haiwi isipokuwa ni ibada.
Mtu anaposomesha hiyo ni ibada, kama kuswali au kutoa zaka au kwenda hija au kufunga.
Mtu anaposomesha hiyo ni ibada, kama kuswali au kutoa zaka au kwenda hija au kufunga.
Hii ni ibada. Kwa nini alipwe? Na kusomesha nako ni kwa nini alipo huyu?
Kwa nini alipo? Kusomesha nako ni kwa nini alipo huyu?
Wanasema dalili ya kiakili, hii ni ibada.
Wanasema dalili ya kiakili, hii ni ibada.
Falam yajuz akhdhu al-iwad alayhi kasalati, haifai kuchukua mshahara kama ilivyo sala.
Falam yajuz akhdhu al-iwad alayhi kasalat, haifai kuchukua mshahara kama ilivyo sala.
Kwani mtu tumeswali adhuhuri hapa, kuna mtu kalipwa mshahara kwa sababu kaswali adhuhuri hapa?
Swali adhuhuri hapa, swali adhuhuri hapa, kusomesha Qur'ani ni hivyo hivyo.
Na kusomesha Qur'ani ni hivyo hivyo. Hiyo ndiyo kauli ya kwanza.
Hiyo ndiyo kauli ya kwanza.
Kauli ya pili ambayo tutaieleza kesho, yajuzu akhdhu al-ujrati ala ta'limi al-Qur'an, inaruhusiwa na inafaa kuchukua mshahara kwa kusomesha Qur'an.
Kauli ya pili ambayo tutaieleza kesho, yajuzu ujrati ala ta'limi al-Qur'an, inaruhusiwa na inafaa kuchukua mshahara kwa kusomesha Qur'an.
Nani aliyosema haya?
Nani aliyosema haya?
وبهذا قالوا بعض المتأخرين من الحنفية، وبه قال المالكية والشافعية والإمام أحمد في رواية عنه وابن حزم، واستدلوا على ذلك بأدلة من السنة.
بهذا قال بعض المتأخرين من الحنفية، وبه قال المالكية والشافعية والإمام أحمد في رواية عنه وابن حزم على ذلك بأدلة من السنة.
Wale wanaosema mwalimu lazima alipo mshahara wanazo dalili kadha za ahadith, na katika waliosema lazima alipwe madhhabi Imam Abi Hanifa wako waliosema hivyo, Malikia wamesema hivyo, Shafi'i wamesema hivyo, Al-Imam Ahmad pia amesema hivyo, Al-Imam Malik mwenyewe na Al-Imam Shafi'i mwenyewe wanasema ni wajibu mwalimu anayesomesha kitabu cha Mungu alipwe.
Wale wanaosema mwalimu lazima alipe mshahara wanazo dalili kadha za ahadi, na katika waliosema lazima alipe, madhhabi Imam Abi Hanifa wako waliosema, Malikia wamesema hivyo, Shafi'i wamesema hivyo, Al-Imam Ahmad pia amesema hivyo, Al-Imam Malik mwenyewe Al-Imam Shafi'i mwenyewe wajibu mwalimu anasomesha kitabu cha Mungu alipo.
Yanakuja kesho inshallah yatakuwa kwamba dalili za kuthibitisha mwalimu anasomesha Qur'ani alipwe.
Yanakuja kesho inshallah yatakuwa kwamba dalili za mwalimu anasomesha Qur'ani.
Na hapa pia kuna dalili ya kiakili kwa hawa, nayo iko dalili ya kiakili sawa, asilipo kwa sababu benki kuu ya Kiislamu haipo, asilipo.
Na hapa pia kuna dalili ya kiakili kwa hawa, nayo iko dalili ya kiakili sawa, asilipo kwa sababu benki kuu ya Kiislamu haipo, asilipo.
Ana familia huyu.
Ana familia huyu.
Ataenda kufanya kazi kutoka kama ni shamba, anakwenda kulima toka asubuhi saa 1
Ataenda kufanya kazi kutoka ni shamba, anakwenda kulima toka asubuhi saa 1
mpaka saa 10 anarudi.
mpaka saa 10 anarudi.
Huyu kachoka hajachoka?
Huyu kachoka hajachoka?
Eh? Kachoka kuchoka Waislamu?
Kachoka kuchoka Waislamu.
Nani atakayekuja alafu afundishwe na mtu aliochoka kama huyu?
Nani atakayekuja alafu na mtu aliochoka kama huyu?
Bwana, hebu niwache bwana, mimi nimechoka bwana.
Bwana, hebu niwache bwana, mimi nimechoka bwana.
Tutasoma kesho, siku zinaenda.
Tutasoma kesho.
Na kesho akija kachoka, niwache bwana.
Na kesho akija kachoka, tuache bwana.
Na hivi ndio walimu wanaosomesha dini wamepata tabu.
Na hivi ndio walimu wanaosomesha dini wamepata tabu.
Zamani tulikuwa tunakwenda kulima mashamba ya walimu na kuvuna kama leo hawakubali wale wazazi wao hawataki wale watoto kwenda kusaidia walimu.
Zamani tulikuwa tunakulima mashamba ya walimu na kuvuna kama ni leo hawakubali wazazi wao hawataki wale watoto kwenda kusaidia walimu.
Sasa huyu mwalimu akajitafutia riziki, alafu umekaa miguu juu uje usomeshwe.
Huyu mwalimu akajitafutia riziki, alafu umekaa miguu juu uje usomeshwe.
Na wewe kasome alafu uje usomeshe kama hivyo bure bure, uje usomeshe.
Kasome alafu usomeshe kama hivyo uje usomeshe, kwa sababu huyu mwalimu ataumwa, huyu mwalimu anataka huyu mwalimu anataka kuvaa, huyu mwalimu ana watoto, ana mke, mke wa nani?
Kwa sababu huyu mwalimu ataumwa, huyu mwalimu anataka kula, huyu mwalimu atataka kuvaa, huyu mwalimu ana watoto, ana mke. Hivi mke wa nani? Kila ukienda kusomesha kurudi tu mke wangu inshallah ndio hivyo, mtaelewana, hiyo nyumba itakalika.
Kila ukienda kusomesha inshallah ndio hivyo, mtaelewana, hiyo nyumba itakalika.
Sasa huyu mwalimu akienda kufanya kazi atachoka, hatakuwa hawezi kusomesha.
Sasa huyu mwalimu akienda kufanya kazi atachoka, hatakuwa hawezi kusomesha.
Sisi dalili za kiakili tumuwezeshe huyu mwalimu, Waislamu wa eneo hili, matajiri wa eneo hili, tumuwezeshe aweze abaki kusomesha.
Sisi dalili za kiakili tumwezeshe huyu mwalimu, Waislamu wa eneo hili, matajiri wa eneo hili, tumwezeshe aweze abaki kusomesha.
Kusomesha ni kazi, ile kusomesha ni kazi kama kazi nyingine.
Kusomesha ni kazi, kusomesha ni kazi kama kazi nyingine.
Hayo tutayathibitisha na ahadithi zilizokuja wanaozuoni walizochukua humo, kwamba moja katika hiyo anasema inna ahaqqa ma akhadhtum alayhi ajra kitabullah, chenye haki kuchukuliwa malipo kama mshahara ni kitabu cha Mungu.
Hayo tutayathibitisha na ahadithi zilizokuja wanaozuoni walizochukua humo, kwamba moja katika hiyo hapa alayhi ajra kitabullah, chenye haki kuchukuliwa malipo kama mshahara ni kitabu cha Mungu.
Uwe umekisomesha, uwe amekuja mtu umemsomea dua kupitia Qur'ani, upewe mzigo.
Uwe umekisomesha, uwe amekuja mtu umemsomea dua kupitia Qur'an, upewe mzigo.
Habari ya kusema bure, hadithi hii hapa.
Habari ya kusema hadithi hii hapa.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin.
على القوم الكافرين.
Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna.
فآمنا.
Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar.
وتوفنا مع الأبرار.
Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
أنفسنا من الخاسرين.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
وصحبه وسلم.
Walhamdulillahi rabbil alamin.